Ni vyema uweze kutueleza hali ikoje ya barabara hadi kufikia sasa.
Naam, asante sana na kujia moja kwa moja kutoka maeneo ya Nyagacho hapa katika kaunti ya Kericho, ambapo hivi leo tumefika hapa ili kutathmini hali ya barabara ikoje, na vile tumefika tu hivi wakazi wa Nyagacho nao wakajitokeza wakisema kwamba kuna hali ya barabara duni maeneo haya ya Nyagacho, na moja kwa moja tunaungana na wakazi wa hapa watuambie shida ya hapa Nyagacho haswa ni nini kwa maneno ya barabara. Kwa majina unaitwa nani, alafu tuelezee.
Kwa majina naitwa Josephat Ibese Mlemi. Kwa majina naitwa Josephat Ibese Mlemi. Hapa Nyagacho barabara ni mbaya sana. Contract wenye walipewa hawafanyi kwa njia ya taratibu. Mara wanakaa barabara wakati wa mvua wanataka kutengeneza barabara, mara kidogo hii magari zao zinakanyaga watu wetu wa bodaboda. Lakini sasa hii barabara inatakana hawa watu wakuwe waangalifu, watengeneze kwa njia ya sali mzuri. Na sisi tunataka tu kitu tunataka na amani, security Kericho ikuwe tight. Hiyo kiko upande wa security iko tight, iko sawa, lakini kitu yenye iko barabara ndio mbaya. Kwenda hii barabara wakienda nao wakiendelea wanaenda polepole sana.
Naam, hebu tueleze pia mkazi kwa majina unaitwa nani, alafu tumeona ujenzi wa barabara unaendelea hapa Nyagacho. Je, malalamishi yenu ni gani kuhusu barabara hapa kaunti ya Kericho? Songea hapa.
Okay, kwa majina naitwa Naftali Munga, napigania haki za binadamu. Nimeitwa hapa kulingana na vile barabara inatengenezwa. Hii barabara ni kilomita 1.5 peke yake. Hii barabara ni kilomita 1.5 peke yake na imechukua muda sana kutengeneza. Kuna wakati tulizungumza katika ofisi ya serikali ya kaunti, tukaambiwa kwamba mvua ikiisha watachukua jukumu ya kumaliza barabara zote ambazo zimekuwa hazijakamilika kwa njia ya haraka. Lakini hadi wa sasa leo mvua hakuna, kazi ni polepole, wafanyikazi wanakuja siku moja, wanapotea siku tatu, na pesa hazikutolewa na wananchi, pesa ni za World Bank. World Bank wako na pesa ambazo zinafaa zitengenezee watu barabara. Accident ikiokaa, unakuta polisi anakuja kupima. Why are you coming to measure? Wewe hujavaa suruali na unaambia mwingine vaa suruali. Serikali yenyewe
But ujenzi hapa inaendelea barabara.
ujenzi, ukiangalia ujenzi kilomita 1.5 inachukua mwezi ngapi? To calculate. It is better we calculate how are we going to take a kilometer of the road to be made out by siku ngapi? Wananchi wanaumia. Unakuta boda wanapata panja, wanagongana, anagonga mtu, anasukuma mtu mwingine, anamchapa kofi barabara kwa sababu ya matope. Ukiangalia kando ya hii barabara hapa hivi, nasema hii kando iko na nini? Iko na maji, sewage. Alafu unakuta unapatiwa neti ya umbu. Unapatiwa neti ya umbu kwa nini? Neti ya umbu na hii maji iko hapa, stagnant water. Why are we supposed to be having stagnant water in the town?
Naam.
Yeah.
Naam. Hayo tu ni baadhi ya wenyeji wa hapa Nyagacho ambapo naona wako na ghadhabu sana wakidai kwamba kuna hali ya barabara duni kutoka maeneo ya Nyagacho. Kufika hapo sina la ziada ila kurejesha kwako studio. Mimi naitwa Martin Kosgei kutoka kaunti ya Kericho.
Naam, asante sana Martin Kosgei hapo kutoka Kericho, akiwa wananchi ambao wanaeleza jinsi wanavyohisi kuhusu barabara za eneo hilo. Hebu sasa tuelekee maeneo ya Pwani ambapo mwanahabari wetu Asha Bekidusa anaungana nasi hivi sasa. Asha, hujambo? Hebu tueleze hali ya barabara maeneo hayo iko vipi?
Naam, bila shaka Asha Bekidusa, kama ulivyotangulizwa hapo na Shirima Kapombe, hali ikoje kwa sasa hivi kuhusiana na suala zima la barabara katika kaunti ya Mombasa?
Naam, shukran sana Rashid pamoja na Mashirima. Niko katika barabara ya airport ama uwanja wa ndege katika eneo la Changamwe. Utakumbuka kwamba Mashirima na Rashid kwamba barabara hii iliweza kuanza kazi rasmi mwaka jana mwezi Agosti mwaka 2017 ambapo Rais Uhuru Kenyatta aliweza kuifungua. Na barabara hii ni inatokea kuanzia uwanja ama tuseme mzunguko ule wa Changamwe hadi katika eneo la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi, na barabara yenyewe ni mita 5.6. Na pia barabara hii ambayo imejengwa kwa ushirikiano na ile mamlaka ya barabara kuu ama ukipenda KENHA, ni kwamba inaanzia katika eneo hilo kupitia Changamwe, eneo la Magongo ambao wenyewe wanasema ni Magongo Mainland, kuja hadi huku Magongo ambao ni Magongo kwa Hola, vile vile hadi katika eneo lile la Port Reitz. Unajua kwamba katika eneo la Port Reitz kuna ile hospitali ya Port Reitz ambayo ni hospitali kubwa katika eneo hili la Changamwe, na sana sana huwa inajulikana kutibu magonjwa ya akili pamoja na magonjwa ya TB. Na vile vile kufunguliwa kwa barabara hii mwaka jana kulikuwa muhimu zaidi, manake katika siku za nyuma barabara hii ilikuwa ina mashimo na hivyo basi iliweza kuathiri wakazi wengi. Usafiri kutoka mjini Mombasa kuja hadi eneo la Changamwe ilikuwa ni usafiri wa shida kabisa. Hivyo basi kufunguliwa kwa barabara hii kuliweza kuwa afueni kubwa kwa wakazi katika eneo hili. Hasa wengi ambao walikuwa wanaathirika ni wale watu ambao wanaelekea uwanja wa ndege pamoja na wakazi. Na kumbuka kwamba siku za nyuma alikuwa wanasema kwamba ukitaka kwenda uwanja wa ndege alikuwa unachukua dakika nyingi ama hata masaa, sababu ya msongamano ambao uliweza kuwepo. Na msongamano huo bila shaka wale wakazi walikuwa wanasema kwamba unatokana na malori, kama unavyoona hapo kwamba lori linapita, kwamba upande wangu wa kulia bila shaka huwa kuna kampuni nyingi zile za malori ama za kusafirisha. Ukiangalia kwamba eneo hili liko karibu na mamlaka ile bandari ya Mombasa, hivyo basi kuna malori mengi ambayo yanaweza kutumia barabara hii kwa njia moja ama nyingine. Hata hivyo, wakazi wanaweza kusifu kuweza kufunguliwa kwa barabara hii, wakisema kwamba imeweza kuwarahisishia usafiri, na pia awali kuliweza kushuhudiwa kwamba kuna visa vya ajali za mara kwa mara, sababu kwamba barabara ni mbovu na mara nyingi malori yakiweza kupita, hasa yale makontena, kwa njia moja ama nyingine yalikuwa yanaweza kuangukia watu ama vile vile kuweza kuathiri hata biashara. Na wakazi wameniarifu kwamba pia siku za nyuma ilikuwa hata kuweza kupata mpangaji katika nyumba zao ilikuwa ni shida, sababu watu wengi walikuwa hawapendi kuhamia upande huu kutokana na tatizo la usafiri. Hata hivyo, nitakuwa najiunga tu na baadhi ya wakazi vile vile pamoja na baadhi ya wafanyabiashara waweze kunieleza tu kufunguliwa kwa barabara hii manufaa yake ni ipi. Utakumbuka kwamba barabara hii pia inaweza kuunganisha moja kwa moja hadi katika ile barabara mpya ambayo iliweza kufunguliwa na Rais Uhuru Kenyatta, barabara ya Dongo Kundu ambayo ni barabara ya kilomita 11 inatoka katika eneo lile la Bonje hadi katika eneo la uwanja wa ndege bila shaka na kufikia eneo hili. Kwa hivyo imeweza kurahisisha mengi, na ukiangalia kwamba upande huu wa Changamwe kule mbele yake kuna Miritini ambapo kuna ile reli ya kisasa SGR, wakazi wanaweza kupata shida wakitaka kwenda kwenye kituo hichi. Wacha niungane tu na baadhi ya wakazi waweze kunieleza tu manufaa yao pengine kwa barabara hii ni yapi. Na mtuanze kwa majina alafu tueleze kama mkazi wa Changamwe manufaa kwa hii barabara tangu kufunguliwa kwake ni yapi? Nitakushikia, angalia kamera.
Kwa majina naitwa Omari Mbuli. Mimi ni mwanabiashara wa hii Changamwe na ni mkazi wa Changamwe. Kwa kusema kweli, barabara kufunguliwa sisi imetupatia manufaa mengi sana. Mwanzo hii barabara ya kwenda paka airport ilikuwa ina mashimo kiasi cha kwamba kufika airport ilikuwa ni shida, na saa hizi tumeona mafanikio kwa sababu wazungu wakitoka airport wakishuka wanapita kwa urahisi. Kwa hivyo at least katika mji wa Mombasa tumepata mambo mengi kutokana na tourism. Hapa tulipo, kutoka hapa mpaka Mkomani Medical Clinic kulikuwa kuna mashimo. Hapa tulipo mpaka Port Reitz Hospital barabara ilikuwa mbovu sana kiasi cha kwamba kina mama walikuwa wanaweza hata kujifungulia njiani, lakini hivi sasa tunavyozungumza tuna manufaa, sisi tuna raha kwa sababu kina mama wanasafirishwa vizuri kwenda hospitalini. Hapa pia hii barabara ilikuwa haina taa, watu wanashikwa kabari. Hivi sasa watu wako vizuri. Tuseme twaishukuru serikali hususan hii ya Jubilee na hata handshake kwamba yale maneno aliyoyaleta ama maendeleo ambayo wameyaleta ni maendeleo mazuri sana. Sasa changamoto yetu sisi ni barabara ya kutoka ya kwenda Mikindani, ile ya highway, manake inatengenezwa imecreate jam kubwa sana, jam ambayo sasa itachukua masaa karibu 5 kutoka Mwembe Tayari kwenda Miritini, masaa karibu 5 kwa sababu ya jam. Kwa hivyo tunaambia serikali ya Jubilee ifanye haraka iwezekanavyo, at least imalizie hiyo barabara ili sisi tuweze kupita vizuri sana. Otherwise naishukuru serikali na nashukuru kwa maendeleo yote ambayo wameweza kufanya.
Naam, shukran sana.
Asanteni sana.
Nitakuwa tunajiunga na mama. Mama namsongea, tuanze kwa majina kama mkaazi. Mama, kuna hospitali hapo Twiza alikuwa ukipata shida, lakini tangu kufunguliwa kwa barabara hii pengine unahisi vipi?
Kwa kweli mimi ni mkazi wa hapa na naitwa Mamake Zainab. Hii barabara zamani ilikuwa mbaya, alikuwa kwa kweli tunapata shida watoto kwenda skuli, kwenda hospitali, lakini sasa tunashukuru serikali ya Jubilee na pia tunamshukuru sana mbunge wetu Bwana Mheshimiwa Omar Mwinyi kwa kutusimamia, kututengezea barabara, kutusawishia ma street lights. Kwa hivyo tunashukuru, alhamdulillah, hatuna shida.
Naam, shukran sana mama. Itakuwa najiunga na mfanyabiashara, ni mwenye bodaboda huyu aweze kutuelezea. Tuanze kwa majina, kama mwenye bodaboda umenufaika vipi tangu kufunguliwa kwa hii barabara?
Kwanza kwa majina naitwa Joseph Juma, mkazi wa hapa, mfanyikazi wa bodaboda sehemu hizi. Nimenufaika pakubwa kwa sababu barabara ilikuwa mbovu, lakini kwa sasa hii barabara nzuri, hata pikipiki zetu zinadumu.
Na pengine kipindi cha nyuma alikuwa unatengeneza pesa kama ngapi, na saizi tangu barabara iwe nzuri ni kama pesa ngapi unatengeneza kwa siku?
Kwanza barabara imekuja, lakini imekuja na changamoto. Kazi imerudi chini kwa sababu kuna watu wengine sasa hii taa ziko zimewekwa kila mahali, wanatembea ile uoga hawana usiku. Sasa wanatembea muda mrefu, sisi bodaboda tunakosa kazi. Kitambo nilikuwa natengeneza shilingi 2000 kwa siku, lakini sasa hizi naweza tengeneza 1000 ama saa nyingine hata 800.
Kwa hivyo imekuja ni baraka, lakini kwa kweli kidogo.
Imekuja ni baraka kwa wale mnaotembea kwa mguu, lakini kama bodaboda tumeumia kiasi.
Na mlikuwa na malalamiko, mwasema mnataka kujengewa kivuko cha watu kupita, pengine ni vipi?
Kivuko cha watu kuvuka kwa upande wa bodaboda sioni haja, lakini kwa watu wa mguu, kwa mfano kama hapa kuna shule inaitwa Highgate na hakuna kivuko cha watoto kuvukia, inabidi waende paka kule na ni mbali, alafu ama aende karibu na airport kule. Sasa hapo ndio changamoto kwa watoto wa shule, lakini kwa bodaboda tuna sheria za barabara, tunazifuata hizo sheria, hatuna shida na barabara ama na tatizo ya kuvuka, tuna sawa.
Shukran sana. Nitakuwa naongea na mkazi mmoja wa mwisho tu aweze kunieleza tu, kama mkazi, barabara hii ya airport imeweza kukunufaisha vipi?
Mimi kwa majina naitwa Edward Gali Kaswa. Mimi kwa majina naitwa Toa.
Endelea, endelea.
Mimi kwa majina naitwa Edward Gali Kaswa. Mimi nimekuwa nikikaa huu mtaa. Nimekuwa nimeona maendeleo sana kuhusu hii barabara. Ilikuwa na mashimo. Mimi nafanya kazi ya matatu, imekuwa na mashimo nini na nini, magari kutembea ni shida, pia kukinyesha kunakuwa na shida la kutembea.
Kwa hivyo kama mwenye matatu ni vipi umeweza kufaidika? Je, wateja ni wengi kwa sasa?
Tumeshukuru sana saa hii wateja ni wengi, wanafurahia, wanasikia raha. Barabara yetu iko sawa, magari yalikuwa yakiharibika nini na nini, mambo mengine inakuwa kusonga kwenda mbele.
Shukran sana, shukran sana. Mashirima na Rashid, kama muliweza kusikia kutoka tu kwa baadhi ya wakazi katika eneo hili pamoja na wafanyabiashara na pamoja hata wanaohusika katika sekta ya uchukuzi, ni kwamba wanaweza kuvuna matunda baada ya kutengenezwa kwenye barabara hii. Nimeweza kuongea na mama ambaye amesema kwamba pia ni vizuri, manake kwa sasa alikuwa kuna hospitali kama kilomita 1 hospitali ile ya Bomu, anasema alikuwa ni shida pia alikuwa kuweza kufika, lakini hata hivyo tangu kuwezwa kutengenezwa kwa barabara hii anasema mambo yamekuwa rahisi, na kama nilivyosema hapo awali hospitali ile hapo Trees bila shaka anasema kwamba mambo yameweza kuwa mazuri, na hivi sasa hata malori hayalazimiki kuweza kupita mitaani. Anasema awali alikuwa ni changamoto, lakini hata hivyo akataka kujengwa zaidi kwa zile bridge za watu kuweza kupitia bila shaka. Maanake anasema kuanzia hapa nilipo ni kama kilomita 1.5 hivi ambapo ndo kuna kivuko ama ile bridge ya watu kuweza kupitia, na ni moja tu. Ukiangalia kwamba barabara huu ina urefu wa kilomita zaidi ya kilomita 5, hivyo basi na kivuko ni kimoja tu. Kwa hivyo inakuwa changamoto hasa kwa watoto wa shule kwamba inakuwa ni vigumu kwao kuweza kupita katika barabara hii wakati ule ambapo ni wakati wa asubuhi ama masaa ya jioni, ambapo wenyewe wanasema kama ni rush hour magari huwa ni mengi na vile vile malori huwa ni mengi, kwa hivyo inakuwa ni tabu. Kwa hivyo ni kuweza kubidiika tu, na wakasema kwamba pia wangeomba kutengenezewa barabara ile inayokwenda moja kwa moja hadi Mikindani, manake mtu anaweza kukwama katika msongamano wa magari kwa takriban masaa 5, lakini barabara hii tuseme imekuwa ni afueni kubwa. Na vile vile hasa ukiangalia kumezinduliwa ile barabara ya Dongo Kundu na Rais Uhuru Kenyatta pale mwezi Juni. Hivyo basi ni afueni kubwa, na tunatarajia tu ile sehemu ya pili na ya tatu ya barabara ya Dongo Kundu itaweza kuanza. Tunaarifiwa kwamba hapo mwaka ujao bila shaka, ambayo itakuwa inaanzia katika eneo lile la Bonje hadi kuelekea katika eneo la Mkupe, vile vile katika eneo la Likoni kwa ile awamu ya tatu. Hivyo basi ni kusubiri tu, lakini hata hivyo wakazi wengi hapa wanaweza kusifu, manake sasa bila shaka unaona kwamba usafiri unaweza kuendelea shwari, na wale wanaoelekea katika uwanja wa ndege, wanaoelekea maeneo ya SGR kupitia barabara hii wanaweza kufika kwa muda ufaao. Kufikia hapo, Rashid na Mashirima, narudi kwenu studio.
Naam, shukran sana Shabiki Dusa kuweza kutueleza jinsi wananchi wanafurahi, maanake wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Barabara imekuja, lakini kilio chao ni kivukio cha watu, na pia vile vile wengi wanaomba kwamba hali kama hiyo iweze kuonekana katika barabara ya Kibarani, na pia vile vile ujenzi wa Dongo Kundu ni matumaini kwa wakazi wa Mombasa na Kwale kwa kuweza kurahisisha maisha. Kumbuka mbali na hayo ni kwamba katika siku leo kuna utaratibu mwingi tu ambao unaendelea, kama ule wa kuweza kuangalia kupiga.